Tishio kubwa sana hii tunavyoongea ni Mahenge, ina maana Mahenge foleni kubwa toka katikati ya mlima Kitonga mpaka Mahenge. Nataka nikuwekee hii uweze kuona serikali yetu inabidi ifanye jambo kubwa sana hapa Kitonga. Tuache hizi propaganda ambazo ziko zinaendelea. Wanapanua mlima Kitonga ila bado mpaka saa hizi unaleta shida. Toka jana saa 7 mchana mpaka saa hizi bado magari unavyoona, magari makubwa yote, hakuna gari linaloweza kupita kupandisha wala kushuka. Hapa unavyoona ni sisi tu kwa kuwa tuna gari dogo ndio tunapandisha. Kwa hiyo naomba tufuatilie na serikali yetu ijaribu kuangalia jambo hili. Mlima Kitonga unakuwa unaleta changamoto kubwa sana. Nakuletea hapa mwanzo mwisho ili uweze kuona hili jambo ni jambo kubwa sana. Masaa 24, masaa 24 magari yako hapa yamepaki toka jana saa 7 mchana. Lori la mafuta lilianguka katikati ya Kitonga. Unaona eh? Shida kubwa sana. Kitonga tishio kubwa. Kitonga, barabara hii ya Kitonga, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hebu ifanyiwe marekebisho kwa sababu inatutesa kweli kweli, inatutesa wananchi. Ina maana gari imeanguka saa 7 mchana jana mpaka leo hakuna chochote ambacho kinafanyika. Imesogezwa pembeni kidogo, ila bado ni shida. Kwa hiyo naomba serikali yetu iangalie jambo hili kwa sababu jambo ambalo linatuumiza. Unaona eh?
Sasa tunyo. Ah,
Aha. Umeona jinsi ya kupishana hapo. Maana hapo kuna basi tunaipisha mbele.
hapana.
Hiyo inapita. Yaani shida kweli kweli. Economy hiyo imepita. Gari ndogo tu na mabasi ambayo zinapita. Magari makubwa yote yasubiri. Janga kubwa Kitonga. Kitonga ni tatizo kubwa sana sana sana. Maana kuna gari tena mbele inakuja na nikaona inabidi tujibanze sehemu. I say ni changamoto. Ila ndo maisha yetu. Hali ilivyo Kitonga, Kitonga tishio kubwa. Naona mbele gari ni Njombe Express hiyo. Na maana inabana kidogo ili mtu awai mbele akaangalie, je, panapitika hapapitiki, pako vipi?
Simu simame simame hapa.
Hizi safari Mungu atusaidie. Kitonga changamoto kubwa.
Vijana bado hatujafika.
Viongozi.
Viongozi watuangalie.
Hapa tushapita kabisa kote.
Ni hapo tushapita.
Tulikuwa mbele kabisa.
Historia fupi ya hii safari yetu. Safari yetu ilibidi tupandishe jana.
Tumetoka mapema.
Sema tupande mpaka juu.
Jana tulitoka Lwambuyuni, tulikuwa tunapandisha mlima lengo tufike Iringa, ila
Tulifika kaka.
Tulipita kote huko.
tulivyofika katikati ya tulichochola
Yaani tulikuwa
Huko tushapita. Bado
chochola kidogo hivi hivi kama tunavyopita leo. Tulifika katikati mwanzo wa mlima Comfort, na maana tulivyofika pale mbele kulikuwa hakupitiki, hakuendeki, ikabidi turudi
Comfort bado hatujafika sasa hivi. Bado.
Lwambuyuni. Tumelala Lwambuyuni mpaka saa hizi tunavyoongea saa 5 hii, na maana bado hakuna mwanga wowote, ni saa 6 saa hizi, hakuna mwanga wowote.
Saa 6 sasa hivi.
Tunatoboa au hatutoboi? Tunaweza tukageuka tena tukaenda kulala Lwambuyuni tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hii changamoto kubwa sana.
Sio
Nataka tuwaletee taarifa hizi ili lengo muelewe wa Tanzania tunachopitia kuhusiana na huu mlima Kitonga. Kama kuna njia serikali yetu inaweza ikaangalia, basi itakuwa vizuri ili huu mlima apanue kwa haraka zaidi, ili lengo tuepushe kidogo hizi jamu za barabarani.
Nimejiuliza.
Ina maana bodaboda hapa anatoa maelekezo, mbele kuna gari inakuja, na maana inabidi tujibanze sehemu. Ni shida. Unaona ndugu zangu hapa. Kuna watu wanaenda Kongo hapa wamekwama, jambo kubwa kwelikweli. Tuendelee kufuatilia, nitakuletea mbele. Tukifika katikati ya mlima nitakwambia kabisa hapa, nitakuonyesha gari jinsi ilivyopata ajali na kitu kilichopelekea toka jana saa 7 za mchana mpaka leo. Gari kubwa inapita, gari kubwa inashuka hii.
Anasema pita pale.
Ina maana hizi anaonyesha pale pita pembeni. Ina maana hizi zimepita kimakosa hizi, wameruhusu sijui vipi hizi.
Hapo unajibanza hapo sio?
Hello. Hey. Tumejibanza sehemu hapa.
Hapa tukijua tukipata hapa upenyi. Tumebanza hapa.
Na haina shida. Sasa hivi imesaidia sana.
Tumejibanza hapa. Kitonga ni tishio kubwa. Changamoto kubwa. Nipo na ndugu zangu wamechoka sana. Wamechoka, jana tumelala kwa shida. Ili tukalale Iringa, sasa tukageuka kulala Lwambuyuni kwa sababu za mlimani hatuwezi kupita, tutafanyaje?
Na magari wameruhusu upite.
Shida. Hey. Naomba tuendelee kufuatilia, nikifika katikati ya mlima nitakuletea picha zote za tukio zima. Asanteni.